Wa hadha alqabru, na hili kaburi, imma rawdatun min riyadil janna, imma ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Lilabdi idha jitaza alikhtibara, ni kwa yule mwanadamu ambaye atakayevuka mtihani. Kaburi lako ili liwe ni rawdatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, ni sharti uweze kuvuka mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtihani wenyewe ni upi? Ni ule mtihani wa kufanya amali zetu katika hii dunia. Huyu Muislamu ni sawasawa na mkulima, mkulima ambaye ili aweze kupata mazao yaliyokuwa mazuri katika kuvuna kwake, sharti la kwanza anatakiwa alilime lile shamba lake, kuondoa nyasi, kuondoa visiki, kuondoa miti, ili lile shamba liwe safi kabisa. Na Muislamu anatakiwa ili afaulu, kwanza anatakiwa ayaache mambo yote ya haramu ambayo Allah Jalla fi'ula amemkataza asiyafanye mambo kama yale. Lakini mkulima huyu aweze kuvuna mazao yaliyokuwa mazuri, ni sharti apande mimea, na anapoipanda ile mimea anatakiwa lazima awajibike katika kuweka mbolea, kunyunyuzia maji. Kadhalika Muislamu ili aweze kufaulu anatakiwa afanye amali ambazo zilizokuwa njema katika huu ulimwengu. Ni sawasawa na yule mkulima ambaye anayepanda mazao yake yaliyokuwa mazuri. Baada ya hapo ndipo anakuja kuvuna. Unapofika msimu wa kuvuna mazao yaliyokuwa mazuri, mavuno yaliyokuwa mazuri. Kwa nini amepata mazao na mavuno mazuri? Aliwajibika kufuata njia zilizokuwa nzuri za kuweza kuyapata mavuno mazuri. Na wewe Muislamu, ili uweze kuvuna thawabu na matokeo ya amali zako, ni sharti uache mambo ya haramu kisha uyafanye mambo yaliyokuwa mema, ili yauma alqiyama uende ukavune mavuno yaliyokuwa mazuri. Ndiyo maana nasema wa hadha alqabru, na hili kaburi ambalo twalisikia na kuliona, imma rawdatun min riyadil jannati, ima ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Lilabdi, ni kwa yule mwanadamu, idha jitaza alikhtibara, pindi anapouvuka ule mtihani, wa wufika bihusni alikhbari, na vile vile akawezeshwa na Allah kupata matokeo na habari zilizokuwa nzuri. Wa imma alqabru, na imma ili kaburi, hufratun min hufari nari, ni shimo miongoni mwa shimo za motoni. Kwa nani? Lilabdi, ni kwa yule mwanadamu, idha rasiba min alikhtibari, pindi anapofeli katika ule mtihani. Na mtihani wenyewe haupo kaburini, mtihani wenyewe haupo yauma alqiyama. Mtihani uko wapi? Fi hadhihi alhayati dunia, ni katika haya maisha ya duniani. Hapa ndipo tunapotakiwa mimi na wewe tuuvuke mtihani. Ni kuacha yale mambo ya haramu, ni kuacha yale mambo aliyoyakataza Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kufuata na kuyafanya yale aliyoyaamrisha Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo utakuwa umevuka huo mtihani.